Naam, nimeweza kusogeza ukijijua una uume mkubwa kuliko maumbile ya mke wako, fanya mambo haya matano wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kuna mambo ambayo unatakiwa kuweza kuyafanya endapo kama unajijua kwamba wewe una maumbile makubwa na mke wako ana maumbile madogo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa kuweza kuvifanya wakati wa kufanya tendo la ndoa ili mwanamke aweze kufurahia tendo la ndoa na wewe pia uweze kufurahia tendo la ndoa, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume wengi ambao wana maumbile makubwa kuliko wake zao au kuliko wapenzi wao huwa wanajikuta wanawaumiza wake zao au wapenzi wao, hali ambayo inawafanya wanawake kutohisi raha wakati wa kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea, endapo kama unajitambua au unajijua kwamba una maumbile makubwa, hakikisha unafanya haya mambo matano ambayo nitaweza kukuelezea ili uweze kuyafanya wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na mwenza wako asiweze kupata maumivu. Jambo la kwanza, anza kumwandaa mwanamke kwa kumpapasa maeneo mbalimbali yenye hisia kali. Ni kweli kila mwanamke ana sehemu tofauti tofauti ambazo zinaleta hisia, lakini kuna sehemu ambazo ni muhimu kumpapasa mwanamke ili aweze kupata hisia kali zaidi. Mfano, kumpapasa katika kitovu, kumpapasa katika shingo, kumpapasa katika matiti, kumpapasa katika uti wa mgongo. Ni maeneo mbalimbali ambayo yanaleta hisia. Kwa hiyo hakikisha unaweza kumpapasa mwanamke katika sehemu ambazo zinaleta hisia ili aweze kupata hamu, kwa sababu ya uke mdogo hali hiyo itamfanya mwanamke wakati unampapasa aweze kupata hamu ya kufanya tendo la ndoa. Na pia jambo la pili, hakikisha kabla ya kuingiza uume wako uke unakuwa na uteute mwingi. Unapokuwa unampapasa mwanamke, ni lazima mwanamke aweze kupata hamu, hali ambayo itapelekea uke wake kuwa na uteute mwingi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo mnatakiwa kuitumia ili mwanamke aweze kutengeneza uteute mwingi. Na pia jambo la tatu, tumia kilainishi ili asiweze kuumia wakati unaingiza uume wako. Kuna wanawake ambao hawana uteute kulingana na jinsi ambavyo wao walivyo. Kwa hiyo endapo kama mwanamke hana uteute mwingi, ni vizuri zaidi kutumia kilainishi. Kilainishi mfano mafuta ya nazi au KY inaweza ikasaidia kwa mwanamke ambaye ana uteute katika uke wake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu kwamba ni vema zaidi pia kutumia kilainishi endapo kama mwanamke ana uteute. Na pia jambo lingine, usifanye staili ambazo zitamuumiza kulingana na uke wake ulivyo. Kama mwanamke ana uke mdogo, kuna staili ambazo hautakiwi kuzifanya kwa sababu zitamfanya mwanamke hawezi kuumia na pia hataweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo mbinu mojawapo ni kwamba hakikisha unaepuka kufanya staili ambazo zitamfanya mwanamke aweze kuumia wakati mnafanya mapenzi. Na pia jambo la tano, pampu kwa taratibu ukiwa unampapasa sehemu ambazo zina hisia mbalimbali. Kwa hiyo wakati unapokuwa una pampu, hakikisha una pampu taratibu na pia unampapasa katika sehemu ambazo zinaleta hisia ili aweze kupata hisia zaidi, kwa sababu ana uke mdogo, hali ambayo itapelekea asiweze kuumia kutokana na jinsi ambavyo utakuwa unampapasa katika sehemu ambazo zina hisia. Kwa ushauri zaidi na video za staili za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36 na utapata haya mafunzo yote pamoja na video za staili mbalimbali za kufanya mapenzi.